Yes.
Na Simba FA
Ya, nadhani ana misimu minne ndani ya Young Africans.
Unaiona nafasi ya Singida wapi? Kumbuka bado kuna wakina Keyekeh, kuna yule mwingine tena, kuna wana wachezaji wao pale unacheza kushoto kulia na pale 4 na 5.
Yeah. Damaro. Yeah. Yeah.
Unaiona wapi Singida kwenye michuano, hasa tunaizungumzia kwenye michuano ya kimataifa, na na imani kabisa usajili ambao umefanya ni kwa ajili ya ushiriki wa michuano ya kimataifa.
Yes, binafsi naamini wana timu nzuri sana. Yaani ukiangalia kwenye baadhi ya maeneo muhimu wamekuwa na wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, eneo la central defenders, eneo la midfield, eneo la ushambuliaji. Ni timu ambayo imesajili kwa malengo ya kuja kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia kwenye eneo la goalkeeping wana Amas Obasogie, mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Nigeria na ameitwa kwenye timu ya taifa. Eneo la beki wa kati ameondoka Frank Kasinki, lakini bado wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete kwenye eneo. Tunazungumza baadhi ya wachezaji kama kina Kennedy Wilson Juma, ni mchezaji ambaye ana experience, amecheza muda mrefu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia alikuwa anapata dakika chache kwenye michuano ya kimataifa, hususan Simba ambapo alikuwa anahitaji kuweza kulinda ushindi wao. Kennedy Wilson Juma alikuwa anaingia kwenye idara ya midfield, wamekwenda kuongeza wachezaji ambao ana experience. Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amekuwa ni nguzo muhimu sana kwenye kikosi cha Young Africans kwenye kipindi ambacho Young Africans walikuwa wanafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, basi miongoni mwao ni Khalid Aucho. Kwanza kwenye eneo la ubora, pili kwenye eneo la leadership ambayo yuko nayo, eneo la tatu ni kwenye eneo
Alishikilia, tulikuwa tunamtazama Khalid Aucho na usajili wake wa Black Stars.
ya, na kwa nazungumza kwenye maeneo yote, eneo la goalkeeping, eneo la mabeki, eneo la kiungo, unaweza kuona kwamba ni timu ambayo imesheheni wachezaji wengi wenye ubora mkubwa. Na hapa tunapozungumzia Khalid Aucho, kila siku tunazungumza, yani unapomsajili Khalid Aucho unakwenda kuongeza vitu vitatu kwenye timu yako. Unakwenda kuongeza quality ambayo Khalid Aucho yuko nayo, miongoni mwa wachezaji ambaye ana quality kubwa sana. Ndio maana kwenye kipindi cha miaka minne ambayo amedumu na Yanga, yote amekuwa ni mchezaji wa kikosi cha kwanza. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuja walifanya vizuri zaidi yake, lakini bado yeye ameendelea kumaintain kubaki na ule ubora wako. Kama unakumbuka Yannick Bangala alikuja, alifanya vizuri sana, akawa MVP wa ligi mbele ya Khalid Aucho. Lakini Yannick Bangala saizi hayupo kwenye ligi, lakini yeye Khalid Aucho bado ameendelea kumaintain ule ubora wake. Amepartner na baadhi ya wachezaji wengi ambao walikuja nao, hata ambao walikwenda kujiunga na vilabu vingine, lakini yeye Khalid Aucho ameendelea kumaintain ubora. Wale waliosajiliwa na vilabu vingine wameondoka, kina Tadeo Lwanga walikuja hapa katikati wameondoka kwenye ligi, lakini yeye bado ameendelea kumaintain ubora wake. Kwa unapokwenda kumsajili Khalid Aucho, kwa jambo la kwanza unakwenda kuongeza quality kwenye kikosi chako. Jambo la pili unakwenda kuongeza leadership. Huyu Khalid Aucho sio captain kwenye timu, lakini sifa yake ya uongozi kwenye timu ni kubwa sana.
Ndio.
Kwa kipindi ulikuwa ukikaa ukisikiliza interview ambazo anazifanya kina Dickson Job, kina Ibrahim Abdullah Bacca, unaona kabisa kwamba namna gani ambavyo Khalid Aucho, timu ambapo kipindi ilikuwa inapitia kwenye mawimbi makubwa yenye zoruba, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuituliza timu na kuirejesha kwenye hali yake ya kawaida alikuwa ni Khalid Aucho kutokana na experience yake. Kwa hiyo mmoja kati ya wachezaji ambaye ana quality, ana sifa ya uongozi, lakini faida nyingine kubwa ni experience. Ni mchezaji ambaye ana experience kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ana experience kwenye michuano ya kimataifa. Singida Black Stars ni msimu wao wa pili tu wanakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji mchezaji kama Khalid Aucho ambaye ana experience kwenye michuano ya ndani ambayo itawafanya waendelee kumaintain kupata nafasi ya uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia walikuwa wanahitaji mchezaji ambaye ana experience ya michuano ya kimataifa ili wakienda huko wasiwe wageni, na wamempata Khalid Aucho. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi ni usajili ambao ni bora sana wa Khalid Aucho kwa kuwa unakwenda kuongeza vitu vitatu kwenye timu yako.
Ndio.
Ali, kuna ujumbe wako hapa kutoka kwa Mama Zubeda, anasema mwambie Ali asimtaje Aucho na Misi.
Yeah.
Mama Zubeda kutoka Mwalusembe.
Mpe pole.
Mwambie si wana Musa Barakonte.
Analia pole.
Wana Musa Barakonte kabisa.
Kipendacho mtu roho bana. Thomas, wewe umeona Singida, walisema watatambulisha wachezaji wao katika siku ya tamasha lao.
yeah.
Ndio hivyo, mambo yamekuwa mengi, tamasha alipo tena. Sasa wameamua kuweka silaha zao hadharani kwa sababu walikuwa wanajua lazima zitaonekana tu kwenye mashindano ya Kagame. Uwepo wa Aucho pale na wachezaji wengi tu wale waliokuwepo na Singida, na tuliona namna ambavyo imepambana sana msimu uliopita. Tutarajie kuwaona wapi Singida? Maana Piramidi ndio ilikuwa kikwazo.
Yeah.
Sema walikutana na mziki mnene. Waenda kucheza na bingwa. Wanaweza wakachukua ubingwa pia.
Kiukweli tunakuwa tunarudia kwa upande wa Singida. Mimi niliwahi kusema hapa pale katika nafasi ya kwanza na ya pili, mkubwa mmoja anaweza akampisha Azam au Singida kulingana na namna ambavyo wamesajili. Yaani ukiangalia Azam, Singida zimesajili. Kwa hiyo mkubwa mmoja katika nafasi ya pili anaweza akampisha tu kama tu games zitakuwa ziko fair. Ukija katika upande wa usajili wa Singida, Kwa taarifa za ndani, unajua Gamondi baada ya kupokea simu kuna wachezaji wake watatu ambao aliwataja, inasemekana hivyo.
Okay.
Alimmention Clatous Chama, akammention Khalid Aucho, akammention na Jonas Mkude.
Okay.
Lakini dili ya Mkude ime delay na yani inaweza kaondoka kabisa, though kwamba contract alishatumiwa, lakini baada ya kudelay kwake kwa inaweza kaondoka kabisa, ndio maana Aucho kachukuliwa. Dili ya Chama iko mbioni kukamilika muda wowote, na ndio maana Chama hajasaini, ila kwa taarifa za chini chini inaeleza kwamba Chama amesaini mkataba wa mwaka mmoja.
Yeah.
Gamondi ametaka watu wa kwenda kufanya nao kazi, na Aucho ni miongoni mwa watu ambao amefanya nao kazi.
Yeah.
Na ukija ukiangalia performance wise ya Aucho na experience yake katika CAF Confederation Championship, yani yuko vizuri, no doubt kwa mtu kama Aucho, no doubt.
Yeah. Kabisa.
Na ukiangalia usajili uliofanya Singida, wamemchukua ule mkongomani ule striker Mwaku,
Proven. Mwaku.
Mwaku.
wamemchukua Simchimba, wamemchukua zingine nasikia sikia, wamemchukua
Mishamo Daude.
Yes, yeah. Misham Daudi
Mishamo Daudi,
Sema wamejipanga.
Ken Gold, yes.
umeelewa? Lakini sasa hao pia wamechukuliwa, ila wapo ambao watatoka tena walokuwepo na wengine watatoka kwa mkopo.
Walikuwepo pia.
Ndio.
Nimesikia kuna wapo, tusitoe vitu vyao, tusubiri, lakini
Yes.
Awe sema tu.
yani wapo wachezaji ambao watatoka kwa mkopo.
We sema tu.
Pale eneo la ushambuliaji
Nani amechukua ameletwa pale?
pale kuna huyo mkongomani anaitwa nani yule ali
Mwaku.
Mwaku.
Mwaku ambaye alikuwa kwenye CHAN, yupo yule anaingia.
Yeah. Yeah, amecheza vizuri pia.
Of course kwamba Singida katika eneo la ushambuliaji watakuwa na wachezaji wa kigeni tu.
Kwa
Yani hapo.
Hilo niamini.
hiyo ndio Simchimba anakwenda kwa mkopo tena.
Yani mimi mashaka yangu,
Hiyo ndo maana yake.
No.
nataka niseme tu mashaka yangu kwa hawa majanti wawili.
Yeah.
Kuna mmoja na backline yake ile.
Sema unajua binafsi kama Singida watakamilisha hiyo deal ambayo anazungumza Thomas ya Clatous Chama, itakuwa ni miongoni mwa wasajili bora sana kwenye kikosi.
Watarudishiwa kibao.
Kwanza Singida wamempoteza Josephat Arthur Bada.
Yeah.
Ndio.
Msimu uliopita mabao 4 assist 8. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye alikuwa na ubunifu mkubwa sana kwenye kikosi. Mchezaji mwingine ambaye anamtegemea kwenye eneo la ubunifu ni Maruf Tchakei ambaye msimu wake wa kwanza alikuwa bora sana, lakini kadri muda unavyozidi kwenda ni kama ule ubora wake umeanza kupungua.
Chake.
Alikuwa na mabao 6 assist 4 kwenye michezo zaidi ya 21. Wakati Clatous Chota Chama ambaye alikuwa hapati nafasi ndani ya Young Africans amecheza dakika 933, alikuwa na mabao 6 assist 3.
Ndio.
Ukitafuta wastani wa hizo dakika ukiziconvert iwe ni michezo ya dakika 90, dakika 933 ni sawasawa na michezo 10.
Yeah.
Kwenye michezo 10 na dakika 36 na dakika 33 amefunga mabao 6 assist 3. Maana yake katika michezo 10 amehusika kwenye mabao 9. Ni numbers ambazo ni namba nzuri zaidi kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye idara ya kiungo.
Haziongopi.
Kwa hiyo ukikaa ukiangalia Singida Black Stars wana viungo wengi wa chini pamoja na namba 8. Emmanuel Keyekeh ni namba 8 mzuri sana, bora kwenye kuidrive team, lakini sio mchezaji ambaye ana ubunifu. Maruf Tchakei alianza vizuri sana msimu wake wa kwanza, msimu huu hajawa na msimu bora. Kwa hiyo kumpata mtu kama Clatous Chota Chama, ile class ambayo yuko nayo, experience ambayo yuko nayo, ubora ambao yuko nao, na mimi anaweza kwenda kuisaidia sana Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa Mwaku itakuwa ni jukumu lake tu. Kwa hiyo kuweka mipira kambani, yes.
Unaambiwa Gamondi kaangalia kikosi huko. Baada ya kuangalia kikosi kasema hapa Chama aje.
Kabisa, yes. Nadhani ni ongezeko ambalo litakuwa lenye tija.
Na panga lina amechungulia.
Amechungulia ndani akasema, leteni huyo maestro.
Na ina maana kuna watu pale nani watatolewa Singida, watapelekwa kwa mkopo.
Wapo wachezaji ambao wanaondoka kwa mkopo.
Yeah. Na nimeona pia Haridi wakati anajibizana na rafiki yake ameposti picha, nadhani Singida amemcollaborate Haridi, akawa anazungumza kwamba Kennedy Musonda, mshikaji wake kabisa.
Rafiki yake gani tena?
Wakati anazungumza anasema sikuwa na mpango wa kucheza timu nyingine yoyote, lakini Singida Black Stars wamenihakikishia, wamekuja na project bora ambayo imenihakikishia, na nimeona pia ni timu ambayo ni project yenye ushindani, na Mwalimu Gamondi pia ni miongoni mwa walimu ambao anapenda ushindani. Kwa hiyo nienda Singida Black Stars.
Ndio.
Wakati huko, wakati anazungumza, wakati hayo yameandikwa, jezi yake aliyokuwa ameivaa ni jezi namba 37.
Yeah.
Kennedy Musonda akaja akasema, bana Gift Fred naona anaikubali sana namba yako. Kumbuka Gift Fred alikuwa anavaa jezi namba 37.
Ndio.
Khalid Aucho akasema soon namba yangu namba 8 inarudi.
Namba 8.
Namba 8 ambayo iko Singida Black Stars ni ya Serge Poku. Kwa hiyo inawezekana Serge Poku pia akawa anaondoka au akabadilisha
Na wanamuomba tu.
Itakuwa anabadilisha.
namba, yes. Lakini kwa performance ambayo Serge Poku pia alikuwa nayo, hakuwa na performance bora.
Wanabadilisha.
Nadhani kwenye msimu uliopita alikuwa na mabao mawili
Of course, yeah.
Okay, umenikumbusha.
peke yake. Yeah.
Poku amemvunjia mkataba.
Ah, okay.
Poku si ndo Poku?
Yeah.
Sasa nawe ulikuwa
Yeah, Serge Poku, yeah.
Serge Poku.
sasa mbona ulikuwa umeziweka hizo za ndani muda mrefu?
Mama yangu. Unajua bwana.
Friji lako zima sana, unataka uvunje compressor.
Unafeli wapi?
Ngoja, ngoja.
Unajua hizi indoor.
Ndio, ngoja, ngoja. Uje utupatie hizo. Dakika zimebakia 9 kabla ya kufika majira.
Ndani yani unajua bwana.
Unganisha na Kibabage hapo hapo.
Kibabage, unajua Kibabage yupo pale almost 2 weeks now.
Ah, okay.
Yuko na master.
Yupo pale wiki 2 tangu ameingia pale.
Ehe.
Yeah.
Kuna huyo Serge Poku, wapo kwenye mazungumzo ya kumvunjia, yani washafikia kila kitu, muda wote anaondoka.
Yeah. Okay. Yeah.
Na kuna mtu mwingine anaitwa Ibrahim Imoro.
Ah, fullback wa kushoto.
Na anaondoka yule.
Anaondoka, ndo maana Kibabage amerudi. Lakini kuondoka kwake anatolewa kwa mkopo.
Lakini Thomas, Imoro na Kibabage.
Yeah.
Kibabage yule Imoro ana hit, afu ana nguvu hivi, Kibabage mfupi mfupi hivi lakini
Lakini tambua kwamba huyu Kibabage pia Gamondi anamfahamu.
Na okay.
Umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo kocha sasa yeye ndo anaamua niende na nani.
Lakini pia Ernest Maronga bado yupo kwenye kikosi, yeah.
Bila shaka sina taarifa zake.
Yeah.
Eneo la ushambuliaji kama nilivyosema pale. Kuna watu wanaondoka, wanaingia watu. Unajua kuna Fili.
Yeah.
Kuna Fili.
Kabisa, yeah.
Fili?
Kuna striker anaitwa Fili. Yupo huyo. Kuna huyu Mkongomani jina lake
Tulia.
Mwako.
linanitoka Mwaku.
Mwaku,
Yeah.
Na kuna mwingine pia.
Huyo anakuja.
Kuna washambuliaji watatu wa kigeni. Kuna washambuliaji wawili wazawa, Simchimba na Mishano.
Ndio.
Lakini wote hawa Gamondi kawaita. Kaambia ndugu zangu, mimi nimependa performance yenu. Unajua mtu kama Simchimba ni top scorer wa ushambuliaji.
Yeah. Championship.
Acha tu championship, hata katika hii mechi za kirafiki walizocheza hizi juzi.
FA, CRB. Ah, okay, yeah.
Yeye ndo ana mabao matatu, anafuatia huyo ndevu nyingi kama mimi, nani huyo?
Baranga Rupia.
Rupia ana bao 2. Rupia unaambiwa mazoezini na sasa anacheza winga.
Ah ah.
Elvis.
Anacheza winga.
Mchezaji ambaye aliweka rekodi pale Kenya ya kufunga hat-trick 5.
Aliweka, umeelewa sijui? Yaani pale mbele maana yake ni pagumu.
Lakini hakuwa na msimu mzuri, yani hakuwa na msimu mzuri msimu uliopita Rupia.
Hapashikiki.
Mpaka anajiuliza, alianza vizuri baadaye akaja akakata
Nadhani alianza vizuri akaja kukata moto mwishoni baada ya
Soa
moto.
Soa.
alivyoingia hata wewe ungempa nafasi Soa.
Nadhani kama na kumbukumbu zangu ziko vizuri, goli lake ambalo alifunga alikuwa kwenye form mechi yao na Fountain Gate, Fountain anakufa goli 2 Singida.
Yeah.
Yeah.
Baada ya pale sikuweza kuona akiwa katika kiwango kile. Hata wakati mwingine alikuwa anaingia substitution dakika za jioni.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukija kwa Singida mimi naiona bora kwa sababu hata hawa wachezaji ambao wamewasajili hao ni kitu kimoja wanakitengeneza. Imagine mtu kama Simchimba anaenda timu anapata game time anafunga na connection ambayo wale uongozi wa Singida wanao, maana yake tunaweza tukamwona Selemani Mwalimu mwingine akiondoka
Ndio.
Kaka, na kwa
Sawa.
kwenda kuuza,
kumalizia, yani timu inayomwacha Ibrahimu Imoro, timu inayomwacha Serge Poku, kaka, hiyo timu ni hatari.
Unamalizia nini Ali? Ndio.
Yani hao ni wachezaji ambao kwenye baadhi ya timu wana
Ni hatari.
wanaenda kuingia.
uwezo wa kwenda kuanza. Sio tu, yeah, Duke Abuya.
Ukitaka kuamini hilo, walimwacha Duke, leo Yanga anaimbwa.
Yes.
Du.
Kwani Israel Mwenda alikuwa hapati nafasi mbele ya Andy Kofi Sililo.
Umeona sasa?
Kwa yani kuna muda kuna wachezaji ambao wameachwa wanaweza kwenda kuingia kwenye timu za Kariakoo wakapata nafasi.
Lakini wakapata nafasi.
Ibrahimu Imoro ni rahisi kwenda kubato na Anthony Mligo pale Simba, na akipata
Ndio.
Vizuri tu.
nafasi haiwezi kuwa story.
Anakiwasha vizuri tu.
Kwa hiyo yani hiyo ndo class ambayo Singida
Kwani hujamuona Imoro akicheza Isa?
Yani
angejaribu kuitengeneza.
Sasa tunatakiwa tujiulize wanaoingia nao maana yake wana ubora.
Yeah.
Kuna kipindi hapa tulikuwa tunasema wamemuuza Bernard Asa, wamemuuza sijui wamemuuza sijui nani.
Yeah, Josephat Arthur
Jonathan Sowah.
So walokuja nao wa moto.
Sawa.
Kwa hiyo inaonekana huyo Soa si kitu. Vyuma ni watanitoa roho jamani.
Hiyo yako.
Naomba nisishiriki. Bana, dakika zimebakia 3 kabla ya kwenda kutoa pesa. Fanya kucheza mara nyingi kutoka pale kwa Mshua, inawezekana ukawa miongoni mwa wale washindi katika siku ya hii leo na zile ambazo zinafuata. Hao ni Singida Black Stars kutoka kule mkoani Singida. Namna gani ambavyo wanajipanga zaidi kwa ajili ya msimu ujao wa mwaka 2025-26 ambao ni ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, michuano ya kombe la shirikisho nchini Tanzania pamoja na ile ya barana Afrika ile ambayo watakwenda kushiriki, lakini pia michuano ya CECAFA ambayo inakwenda kuanza siku ya kesho. Wao ni miongoni mwa timu ambayo ipo kule Tanga kwa Mangush, kunani huko.
Bwana kule.
We najua hujakumisi sana, umetoka huko juzi juzi tu. Bwana hapa nimuone kama ilivyokuwa Miguel Gamondi anavyoanza nao. Nilikuwa natamani muone Miloud akianza from the scratch.
Ali Luambano, tuambie kwanza, maana moja ya kocha ambaye amekuwa akipostiwa mara nyingi huko nchini Misri, Jose Riveiro kutoka pale Ahly limemkuta la kumkuta.
Yeah. Yeah.
Yeye naye muendeleo wake ukoje nchini Misri?
Bana Ismailia wamecheza michezo mitano kwenye ligi kuu ya Egypt. Wameshinda mchezo mmoja, wamepata sare mchezo mmoja, wamepoteza michezo mitatu. Wamefunga bao moja pekee kwenye huo ushindi ambao waliupata, walipata bao 1-0, lakini pia wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo ni timu ambayo wako katika nyakati ngumu sana, kwa maana kwamba kwenye michezo mitano kupata alama 4 sio mwenendo mzuri sana kwa kariba ya timu kama Ismailia.
Ndio.
Unajua Ismailia ni timu ambayo wana historia kubwa kwenye soka la Egypt. Sio kwa maana kwamba sio timu kubwa sana, lakini miongoni mwa timu ambazo zimeshawahi fanya mambo makubwa kwenye ligi kuu ya Misri, lakini pia hata kwenye michuano ya kimataifa pindi walipokuwa wanapata nafasi ya uwakilishi walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo inaonyesha ushindani. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo wapo, alama ambazo wako nazo kwenye michezo mitano, katika alama 15 tunazungumza, wamevuna alama 4 peke yake. Kwa hiyo hii inaweza kuwa pia ni alarm kwa mwalimu Hamdi Miloud, anatakiwa kuweza kubadilika kwa haraka kutokana na ushindani ambao upo kwenye ligi kuu ya Misri.
Ndio.
Unajua inawezekana kwenye ligi yetu ni rahisi kuweza kupenetrate, hususan unapokuwa Simba na Yanga, kutokana na vitu vingi sana ambavyo timu hizi zimekuwa zikiwekeza. Kwa mfano kwenye Simba unapokuwa Yanga, ni timu ambayo ina wachezaji bora, ina viongozi bora, ina facilities ambazo ni bora kuliko timu zingine. Kwa mfano leo hii Ken Gold anaweza kwenda kucheza labda Bukoba, ameenda kucheza na Kagera. Mechi inayofuata anatakiwa arudi kucheza Mbeya, ametembea kwa gari. Wakati wewe mechi yako ya kwanza umecheza Mtwara, umeenda kwa ndege, ukitoka hapo ukienda Mbeya umeenda kwa ndege. Kwa yule ambaye yuko nyumbani anakuwa amechoka zaidi kuliko wewe ambaye ulikuwa ni timu ya ugenini. Kwa hiyo inakurahisishia pia kuweza kwenda kushinda. Lakini kwenye ligi ya Misri timu nyingi kwenye masuala ya kiuchumi ziko sawa, kwenye eneo la kusajili wanasajili wote kwenye level moja. Kwa hiyo unahitaji pia mwalimu kuwa bora zaidi kimbinu kuweza kutengeneza timu ambayo ina ushindani ili uweze kumaintain. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Hamdi Miloud anahitaji kuweza kubadilika kwa haraka. Kwa taswira tu, japo sijaangalia mechi nyingi za Ismailia na ni ngumu pia kuweza kuziangalia hizo mechi.
Ndio.
Kwenye michezo mitano kufunga bao moja peke yake, maana yake kuna changamoto kwenye idara yako ya ushambuliaji. Kwenye idara ya ulinzi inawezekana kusiwe kuna changamoto kubwa sana, maana yake katika michezo mitano umeconcede mabao matano, maana yake ni wastani wa bao moja kwa kila mchezo, ambao wewe pia ungekuwa bora kwenye idara ya kufunga, maana yake pia ungeweza kwenda kuokota alama.
Kwa kila mchezo.
Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Ismailia, mwalimu anahitaji kuweza kubadilika kwa haraka na kuitengeneza safu yake ya ushambuliaji.
Thomas, unasemaje?
Mi naanza na kauli moja kwamba yani usimkatie binadamu tamaa. Ile ni mbona laguna.
Wewe endelea kuwa na uvumilivu.
Hapana, unajua Ismailia wanashika nafasi ya 17 wana pointi 4. Lakini anayeongoza Al Masry ana pointi 11. Tofauti ya pointi alama 7.
Tofauti ya alama 7.
Wote wamecheza mechi 5. Kwa hiyo hapa tujue kabisa kwamba kocha huyu Hamdi yupo kwenye ligi fulani ngumu sana.
Kocha bora wa Tanzania.
Kaenda kwenye ligi ngumu sana. Kama anayeongoza yuko nafasi ya kwanza na mtu ambaye yuko nafasi ya 17, gap la tofauti la pointi 7.
Yeah.
Hivi ubora alipewa kwa sababu ya Yanga kuchukua ubingwa?
Kuchukua makombe yote. Kachukua yule ligi, kachukua FA, kachukua
FA. Na
Hakuwa yeye, lakini kocha.
Masali kwa nani?
amechukua mawili amechukua, yes.
mawili na FA.
Yeah.
Yale mengine alichukua yeye, kwani alikuwa yeye?
Sawa, lakini hata huku alipo tusimkatie tamaa. Unajua hata Nabi naye ameenda baada ya kutoka Yanga kwenda Kaizer, alianza kwa kusuasua.
Alianzia Morocco akashika nafasi ya pili. Alafu baada ya hapo ndo akaenda Kaizer.
Lakini umeona alivyoanza kwa kusuasua Kaizer.
Msimu uliopita nadhani amemaliza nafasi ya 7 Kaizer.
Leo hii umeona juzi hapa kamchapa huyu nani huyu.
Yeah. Amepata sare na Mamelodi, ameshinda katika michezo minne ambayo amecheza, ameshinda mitatu, amepata sare mchezo mmoja dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hajapoteza mchezo wa aina yoyote na hajaruhusu wavu wake kutikiswa.
Kwa hiyo hata kwa Hamdi mimi nadhani kwamba bado unajua mechi 5 ni ngumu, though kwamba anatakiwa afanyie kazi katika eneo lake la ushambuliaji. Hiyo
Wenzako wamemnyoa mtu kwenye mechi mbili tu huko. Tutakuja na story yake.
Sawa, bana, ni barani Afrika pale nchini Misri kunako kocha Miloud Hamdi, kocha wa zamani wa Singida Black Stars kutoka hapa nchini Tanzania ambaye alipita pia Yanga Afrika msimu uliopita.